Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo na karibu tena mtazamaji katika chaneli yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia za kipekee kwa ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika chaneli yetu ya JAhctive TV. Ni kusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kabisa kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tumekuwa tukizizungumza hapa. Ebana kubwa na la zaidi, wananchi Young Africans wanarejea tena nyumbani ikiwa ni mara baada ya kibano cha mabao 3-1 dhidi ya APR hapo jana, na hii iliwapelekea wao kuweza kutupwa nje ya mashindano ya Mapinduzi Cup, huku mashabiki na watani zao Simba wakiwacheka wakisema wamewakimbia ama wameyakimbia mashindano hayo. Lakini matokeo hayo sasa yanaifanya APR kufuata mabingwa watetezi Mlandege ambao mapema ilitangulia kutinga nusu fainali kwa mikwaju ya penalti 3-2 dhidi ya KVZ baada ya timu hizo kumaliza dakika 90 kwa suluhu. Sasa ikitoka nyuma, APR walifanikiwa kusawazisha bao na kuongeza mengine matatu, kisha kuupiga mpira mwingi kipindi cha pili kwa kuiweka Young Africans kwenye wakati mgumu, ikitengeneza pia nafasi nyingi hadi dakika ya 90. Kwa hivyo baada ya kumalizika kwa mchezo huo, basi kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi amelia na uongozi wa timu hiyo akisema kwamba hawakuwa na matarajio ama hawakuwa na mipango juu ya mchezo huo. Walipeleka timu ambayo ilionekana kwamba haina mpango na michuano hiyo, na yeye akakiri ya kwamba basi kama timu huwa inakuwa kwenye mashindano mengine haina wakati wa kushiriki ama haina mipango mikakati ya kushiriki, ni vyema wajipange tangu msimu unaanza wa michuano ili asije kuingia aibu katika kibarua chake. Kocha Miguel Gamondi anakiri kwamba kupoteza mchezo hapo jana mabao 3-1 dhidi ya APR ni kumharibia CV katika kazi yake, na hii akiwalaumu viongozi wa Young Africans kwa kushindwa kumpa mipango mikakati ambayo inaonyesha kwamba yeye pengine anatakiwa kufanya nini katika michuano ambayo wanakwenda kushiriki. Ni kibano kikubwa katika michuano ya ndani ambako kocha Miguel Gamondi amekwenda kukipata, hususan katika michuano ya muda mfupi zaidi au mashindano ya muda mfupi zaidi ya Mapinduzi Cup ambayo washiriki takriban wiki moja pekee, na hii sasa imepelekea kuona ya kwamba basi kocha Miguel Gamondi yeye amechukizwa na kile ambacho kimetokea cha kibano cha mabao 3-1 mbele ya APR ya kule nchini Rwanda. Na Yanga kwa sasa wanarejea tena nyumbani kwa ajili ya kujipanga na michuano mingine, lakini kocha Miguel Gamondi ametaka uongozi wa Young Africans kumpa mipango mikakati ya kuelewa kana kwamba je, wanahitaji kushiriki mashindano yapi na yapi na yapi ambayo ni kipaumbele kwao, ili yeye awekeze nguvu zaidi, tofauti na vile ambavyo wamekwenda kushiriki Mapinduzi Cup na wakapoteza, na baadaye timu inasema kwamba ilikuwa si kipaumbele kama ambavyo tumeweza kuona baada ya uongozi kwenda kuzungumza kwamba kipaumbele wana michuano mikubwa. Ally Kamwe alizungumza hapo jana ya kwamba wanajua kabisa kwamba wana ligi ya mabingwa barani Afrika, wana kombe la FA hapa nyumbani, lakini pia wana ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakisema hii ndio michuano ambayo kwao ni kipaumbele. Sasa kocha Miguel Gamondi akasema kana kwamba kama hii si michuano ya kipaumbele kwao, basi ni bora wasishiriki ili yeye asiweze kuharibu CV yake, kutokana na vile ambavyo tumeona timu ya Yanga ikienda kule ikiwa pungufu, wachezaji wengi wakiwa katika majukumu yao ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia timu za taifa kwa wachezaji wengine kutoka mataifa mbalimbali, kadhalika pia wachezaji wengine wakiwa ni injured na wachezaji wengine basi wakitilia nguvu katika kikosi hicho, na wameshindwa kuonyesha pia kile ambacho kocha Miguel Gamondi aliweza kukitazama katika mtanange huo. Baada ya kufungwa, Ally Kamwe aliweza kuzungumza mengi na uongozi ukiweka wazi kuwa yote yaliyotokea katika Kombe la Mapinduzi 2024 wanashukuru, huku safari yao ikitokea robo finali chini ya kocha Miguel Gamondi. Katika mechi tatu za hatua ya makundi ndani ya dakika 270 ilishinda 2 na kuambulia sare 1, ikikomba pointi 7 kati ya 9. Lakini Januari 7 ilishuhudia ubao wa uwanja wa Amani ukisoma Yanga 1 APR 3, huku ukiwa ni mchezo wa hatua ya robo finali na wa kwanza kupoteza kwa Young Africans. Ni Jezi Moloko ambaye alifungua pazia la mabao dakika 23, likawekwa usawa na Soulei Sanda dakika 45, kisha kipindi cha pili APR wakaongeza mabao mawili kupitia kwa Mbona Victor dakika 49 kwa mkwaju wa penalti na Sharaf Eldin Shibobo dakika ya 79 akifunga bao la tatu. Ally Kamwe baada ya mchezo huo anasema kilichotokea tunamshukuru Mungu kwa kuwa safari yetu imeishia hapo hatua ya robo fainali.
katika mapinduzi ya 2024 na hivyo tutajipanga wakati ujao. Sasa baada ya kumalizika pia kocha Miguel Gamondi anakiri ya kwamba anahitaji kikosi kipana zaidi kutokana na aina ya wachezaji ambao alikuwa nao, na yeye akaona kabisa wameshindwa kufanya maajabu katika michuano hiyo, jambo ambalo limepelekea basi wao kushindwa kutakata na kusonga mbele zaidi, ukizingatia watani wao tayari wako katika hatua ya mbele zaidi katika hatua ya robo finali, na hii leo baadaye basi wakitaraji kushuka dimbani dhidi ya Jamhuri ya pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo mambo yamekaa namna gani? Basi endelea kukaa karibu na chaneli yetu, tutakujuza pia mengi zaidi ambayo kocha Miguel Gamondi anaendelea kuyazungumza hapa na vile ambavyo anaendelea kuzungumza juu ya kikosi chake kwa yale ambayo amekwisha kuyatazama katika michezo ambayo imekwisha kutangulia. Lakini afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe alikuwa na haya kuzungumza, wacha tumsikie.
Tuwapongeze sana APR, walikuwa na mchezo mzuri hasa kipindi cha pili. Sisi tucheza mpira kipindi cha kwanza, lakini second half wakarudi wakiwa bora zaidi. Kwa lazima tutoe credit zao, wameweza kutu outshine second half na wakapata magoli yao mawili na wakaweza kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Sisi Young Africans safari yetu kwenye michuano ya Mapinduzi kwa mwaka 2024 imetamatika kwenye hatua ya robo fainali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze sana mashabiki wanachama ambao wameanza kuisupport timu kutoka mchezo wa kwanza wa makundi mpaka mchezo wa leo wa robo fainali. Haikuwa riziki yetu, walikuwa bora APR, tumeweza kutolewa. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga, inshallah mwakani tukirudi hapa tutakuwa bora zaidi, mafunzo mengi zaidi tuweze kufanya vizuri. Unajua hizi timu za vijana zinacheza mechi chache kwa msimu. Kwa hiyo ukipata mashindano kama haya wakapata nafasi ya kucheza, basi ni jambo zuri kwao kuweza kupambana. Toka mchezo wa kwanza wa Jamhuri, mchezo wa pili, mchezo wa tatu, walionyesha wanahitaji kupambana, wanahitaji kupewa nafasi na kuna quality imeonekana. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana wetu. Tunapongeza pia benchi la ufundi la timu ya vijana chini ya Vincent Barnabas, wanafanya kazi nzuri ya kupika vijana ambao tunaamini in future wanaweza kuja kuwa na manufaa makubwa kwa taifa letu.
Ali, hatimaye ulituahidi bwana, ukasema kuna mtego umeutega, hatimaye mtego.
Yaani mimi nakwambia ndugu yangu, tumefungwa leo na APR. Inatuumiza kama wanayanga, lakini kinachotuuma zaidi kuondoka Zanzibar hatujakutana na mai wetu. Hili jambo linatuumiza mno. Yaani kama hawa mashindano wangeweza kutusikiliza, robo ile tungepewa yule mtu wetu, tungemalizana naye. Lakini amepelekwa hatua ya mwisho, APR amekuwa bora leo, ameweza kutufunga. Lakini hili jambo tunaondoka kesho tukiwa na simanzi nzito kwamba tumekosa tulikuwa tunakihitaji ukipata hapa Zanzibar. Insha Allah, kama walivyoimba wasanii, sisi ni nani? Ni people. Mwezi wa 4 sio mbali. Umekosekana huku, tumevundika leo, tutakwenda kuwavundua mwezi wa 4 inshallah. Ah, wanajeuri. Hawezi kuongea, sisi tushatoka. Wangeongea mwanzo. Wanaongea tushatoka. Wangeongea toka mechi ile, yani pale kwa sisi tulivyokuwa, kwani sisi tulisema kama tunaomba robo tucheze naye huyu, mbona hawakujibu? Wao walikuwa na timu wangetujibu pale, bwana sisi tunaomba kwa tunataka hao robo. Wasiongee, sisi tushatoka. Ndio maana nasema kama wanahisi tumwakimbia. Mwezi wa 4 sio mbali. Ratiba ya ligi imenyooka kama rula. Utarukaruka, afu uzuri si mechi yetu haitakuwa kama Azam, haitakuwa kama Tenesi. Itakuja tu mwezi wa 4. Kama tumwakimbia watapata majibu Dar es Salaam.
Baada ya hapa nini kinafuata? Timu ina
Baada ya hapa tunakwenda kukamilisha kwanza usajili wa dirisha dogo, tuufunge vizuri dirisha hili. Wako wachezaji ambao tutawaongeza. Mmemsikia Vice President akizungumza, mmemsikia kwa njia ya simu rais wetu Engineer Hersi akizungumza. Maana yake uhakika 100% dirisha hili kabla halijafungwa tutakuwa tumeongeza wachezaji kwenye timu yetu. Lakini pia nimeona maswali ni mengi, watu wangapi wanatoka kwa mkopo, wangapi mnawaacha. Hiyo ni taarifa ambayo mtendaji mkuu Andre Mtine akiimaliza tu ananikabidhi na mimi nitawajulisha ndugu zangu waandishi wa habari tumefunga na kina nani na wangapi tumewatoa kwa mkopo. Tunapoondoka hivi nyie hamuumii waandishi? Mnaumia eh? Maana yake timu kubwa imetolewa kwenye mashindano na nyie mnasikitika. Kwa hiyo sisi tunawaonea pia huruma. Yaani tumefungwa leo tunajua tumeumiza nchi mpaka na nyie. Yaani kazi yetu itakuwa ngumu sasa. Mtakuwa mnakuja kuripoti vitu visivyofanana na mpira. Timu inayocheza football imeondoka. Kwa hiyo sisi tunasema na nyie bwana mtusamee ndugu zetu waandishi wa habari, tumewapotezea burudani. Tunajua mlitamani Yanga iendelee, lakini ndio hivyo, bakini na Mlandege hapa, timu nzuri imepambana vizuri na ninaamini Mlandege inaweza ikachukua back to back ile kombe. Sijaona timu ya kuwasumbua Mlandege kabisa. Nimewatazama Mlandege mechi hapa na KVZ, wana timu nzuri. Huyu APR akienda kichwa kichwa anaweza akachukua zaidi ya tatu huyu. Finali yes. Ile unajua njia ya bingwa ni hii. Hii ndo njia ya bingwa. Hii unayoiona.
Ile njia nyingine ni njia ya msindikizaji, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Hii ndio njia najua watakwenda kufanya vizuri kwenye hatua, tutakuwa tunawashangilia inshallah.
Sawa, ukiwa na maoni usisite kutuandikia hapa. Endelea kukaa karibu na chaneli hii, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Kumbuka ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.